Yes bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye jumba la sinema. Muda na wakati ndo huu ambao tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kupiga story mob na kukupa all update, story trending na story make headline zote ambazo unazisikia kwenye mitandao ya kijamii. Basi hapa ndo sehemu pekee ambapo unaenda kuzipata. JSP JSP that is my name. Jumba la sinema basi ndo sehemu pekee, na nikukumbushe pia kama bado huja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, huu ndo muda wako. Unaenda pale unagusa ile alama ya kengele ambayo imeandikwa neno subscribe. Ukigusa basi pale inakuwa unyama kabisa, unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapotupia kwenye mtandao wako, unakuwa wa kwanza kuzipata, au sio bana? Bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye pointi ya msingi ambayo imetuleta leo kwenye jumba la sinema, au sio bana? Nafikiri utakuwa unafahamu kuhusiana na habari ambayo imekuwa imetrend sana siku mbili hizi hapa kuhusiana na Diamond Platnumz kualikwa kwenye show ya CUF ambapo wanaenda kutoa tuzo za wachezaji bora. So hii taarifa najua utakuwa umekutana nayo sana. Sasa leo nipo kwa ajili ya kukupa all update ambayo imetokea na imehappen katika hilo tukio. Bila shaka mnamfahamu Diamond Platnumz kwa kuua katika show zake zote, na kama wewe basi ukiwa mfuatiliaji mzuri ama mtu mzuri ambaye unamfuatilia Diamond Platnumz, nafikiri utakuwa unanielewa nini ambacho nazungumza. So leo siku ya Jumatatu Diamond Platnumz ameweza kupata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa kubwa kabisa la utoaji wa tuzo za CUF ambapo Diamond Platnumz alifanya bonge moja ya show. Inaeleweka kwamba miaka yote Diamond Platnumz akipewa nafasi katika majukwaa makubwa huwa anaua. So na hii pia imedhihirika leo Jumatatu ambapo alipiga show moja bab kubwa na show iliua sana. In short tu alifanya vizuri. So basi kuna baadhi ya watu walikuwa wanapenda sana kumfananisha Diamond Platnumz na pamoja na Willy Paul, huu mchakato ambao ulitokea siku mbili tatu hapa nyuma, vuguvugu la Willy Paul na Diamond. Nafikiri hapa sasa hii imeleta majibu dhahiri shairi kwamba Diamond Platnumz yupo juu, Willy Paul atabaki kuwa chini miaka yote, kwa sababu Willy Paul hawezi kupata nafasi kama ambazo anazipata Diamond Platnumz kuperform kwenye majukwaa makubwa. So hapo nafikiri utata utakuwa umetoka baina ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul. So big shout out kwa Diamond Platnumz kupata nafasi kubwa kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa. So big shout out kwake, lakini pia big shout out kwa Wasafi, timu nzima ya WCB wanafanya kazi poa sana, mambo yanaendelea kuwa poa. So bila kupoteza time niseme big thanks kwa wewe unaifuatilia Jumba la Sinema, sehemu pekee ambapo inakupa wewe taarifa na burudani zote ambazo unapaswa kuzipata, basi hapa ndio sehemu pekee utakuwa unazipata kwa wakati, na mimi basi ndio yule jamaa kwamba na make sure nakupa taarifa zote ambazo unapaswa kuzipata. So endelea ku tune in kwenye jumba la sinema, lakini pia shusha komenti yako yoyote hapo. Je, unaonaje hiyo show ya Diamond ameua, ametisha bana? Alafu mimi nitakuja kupita nayo kimpango wapo. Sio bana, ulikuwa na jumba la sinema, mimi JSP JSP hizo, tukutane muda mwingine wakati kama huu hapa. Bye bye, ciao.